Anzishe mfumo, mtaanzisha kwa mfumo gani? Tunasema hatutasema mfumo wa aina yoyote kwa sababu hakuna uongozi hapa, hatuna uongozi. Kwa sababu tupo hapa leo, tuchague hapa hapa viongozi wa kuweza kufanyaje, kulizungumzia na kuendesha jahazi hili. Wanachama wakasema hapana, nyinyi mliopo hapa, madam mmekuwa na fikira hizi mnatosha, cha msingi tuwaongezee nguvu. Na kweli wale mabwana wakatuongezea nguvu. Hapa tulikuwa wawili tu, mimi na huyu bwana. Tulipoongezewa nguvu tukapata wajumbe. Kwa sababu tena mimi nikasema kwamba sisi hapa kama wasaidizi tu, mwenyekiti mwenyewe husika alikuwa hayupo. Akasema sawa, pamoja na huyo hayupo, lakini tunataka tuwaongezee nguvu. Kwa hiyo wakaongezewa nguvu, wakapatikana wajumbe, sio labda niwasomee. Akapatikana kwamba mwenyekiti ni Suleiman Muhina ambaye alikuwa safarini hayupo, ndio wa muda tuliokuwepo. Mwenyekiti mwingine anaitwa Suleiman Haule Kinyonga au Suleiman Kinyonga ambaye ndio mimi ninayeongea. Umeona? Akapatikana katibu ambaye ni Shaibu, alikuwa hayupo. Akana leo pia hayupo. Yaani hao wote tulikuwa tunataja mwenyekiti mkuu na katibu mkuu hawapo. Kikao cha pili hiki tunaendesha kwa wenyekiti wasaidizi, ambaye katibu msaidizi ni bwana Laurent huyu hapo, ndio katibu wangu, tunaendesha hiki kikao. Kwa maana hiyo, baada ya hapo tuliamua kutafuta wa viongozi wengine. Viongozi hao wengine tuliowatafuta, tukamtafuta mhasibu tukampata, tukamtafuta mhasibu tukampata, tukamtafuta msemaji tukampata, huyu bwana Umari ndio msemaji. Lakini pia tukaenda tukatafuta wajumbe, tukawapata wajumbe. Walipendekeza pia wazee, wakapatikana wazee. Unaona, waliopendekeza wajumbe wakina mzee Msumi, Ali Kapunguti, Umar Haji, Muhammadi na Mpondela, mheshimiwa muhusika wa hapa. Lakini tukawapata wazee, wazee tuliwapata watatu. Wazee hao tuliwapata watatu wakiongozwa na bwana Abdu, mzee Abdu, pamoja na mzee Dani, pamoja na mzee Hussein. Hawa wakapatikana kama wazee. Umeona? Waliongezwa wengine bwana William, mheshimiwa utusomea dua hapo. Umeona? Na huyu hapa akaongezeka huyo hapo bwana William, na pia tukamwongeza mwingine nani? Yasin. Hiyo Matumba. Aliongezeka Yasini. Yasini pamoja na yule mwingine wa Matumba kule. David. Endelea bwana Kapufi. Uliza hatujatekeleza, lakini umewahi mbele. Sisi haya yote katika maelezo yapo, tutaelezea. Swali lako lilikuwa limetuwahi. Kadiri tukaanza kueleza huu muundo na kwenda mpaka huku, utakuja kukuta muundo aina ya jinsi itakapokuwa ni muundo mzima utakaokuwepo, na hilo la kwako nalo litakuwemo, tutayakuta huku. Na hizi karatasi mmeziona, walio karatasi mwape karatasi, wasiosoma wazisome, zina maendelezo zaidi. Waliokwisha kusoma wape wenzao karatasi wasome tafadhali. Muundo kila mtu awe na kopi yake. Kwa hiyo hiki kilichofanyika ni uchumi wa viongozi waliweza kujinusuru mpaka kutoa hizi kopi mbili. Kwa hiyo shida ni hali ya kiuchumi. Lakini pili, hayo unayosema wewe, sisi tulikuwa ni miongoni mwa kuwaachia wajumbe, wa kuwaachia wanachama au wana mkutano waliounganika hapa, tukawauliza swali, twende kipengele hadi kipengele au la tusome yote au tuyajadili? Wakasema hapana, tusome kipengele cha kwanza tukijadili, cha pili tukijadili, mpaka tufanyeje, tutakapofika mwisho. Kwa hiyo nafikiri wajumbe walitoa wazo hilo kabla hujafika mheshimiwa.
Ishie.